Bwana, historia hipo kwa sababu ya kuandikwa, historia hipo kwa sababu ya kutengenezwa. Leo dunia imeenda kutambua, ulimwengu umeenda kushangaa, mkubwa mdogo mzee, wote wamekwenda kusisimka. Yaani mili iko hivi hivi inanesa. Kwa nini? Young Africans amefika hatua ya fainali, jambo ambalo kwa muda mrefu sana tulikaa Tanzania tukalisubiri. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, umri wangu nazaliwa, nilitamani sana kufikia kitu kama hichi, na mimi kama mtangazaji wa Super TV Juma maarufu Super Sub Striker, pongezi zangu ziende kwa Young Africans kwa hichi kikubwa ambacho wamekifanya na wamekipata. Hapa niko na mwalimu Lialia ama Lialia wa Yanga. Yeye alisema mchezo huu utaisha kwa bao 2-1 bana, na kweli imekuwa.
Bana, mimi nilikwambia kama tangia mwanzo kabla ya mechi ijaanza, nilikwambia kwamba bana mtangazaji, mwandishi wa habari, kwamba mimi ni mzee wa kutabiri na ninajua kwamba kitatokea nini mbele ya safari, na nina uwezo wa kukuambia kwamba usipite njia hii na ukapita kweli kitatokea kitu. Kwa hiyo mimi mechi niliona tangia mwanzo na nilikufuata nje kabla ya mechi, nikakwambia kaka, leo tutafunga 2-1. Kama nabisha kaka, mimi naweka simu yangu bondi na kuna pikipiki yangu nimeiacha serikali za mitaa Kigamboni Mji Mwema, lakini nimekuja kuangalia mechi Mbezi huku. Umeona? Nikasema kaka, mimi nashinda 2-1. Kama unabisha kaka utaona, au tuweke simu. Lakini ulisita sana muda ule, uko niamini. Lakini nikatoka nikwambia kaka, amini usiamini, mimi ni mzee wa kutabiri na mimi mzee wa matokeo. Na najua mimi na uwezo wa kubadilisha matokeo, kama matokeo akawa hivi akawa hivi. Yaani amini usiamini, sio kwamba nazungumza kama ushabiki. Yaani hii ni ukweli, nikihalisia kabisa.
Iga ufwe.
Yaani hii nikihalisia kabisa.
Sino Yanga Afrika kwa mamake.
Mimi ninazungumzia ukweli.
Sino Yanga kwa mamake. Iga ufwe.
Kwa hiyo mimi najua kutabiri chochote, mimi nachoweza naweza kukuambia bana kaka, kuna 1 2 3.
Sino Yanga Afrika. Iga ufwe.
Sasa hivi naweza nikakudokezea nje ya media kwamba Yanga watafika kiasi gani au watafika kiwango gani. Lakini naogopa kuongea kwa sababu naomba ulinzi kwanza nilindwe. Naomba ulinzi nilindwe.
Sasa wewe unataka kina nani wakulinde?
Naomba hata wananchi wanilinde, wana Yanga wanilinde. Kwa sababu waweza wengine wakafurahia.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa sababu wengine sasa hivi nitakuwa natembelea mabegani kwa watu wanashangilia kwamba huyu mtabiri anaongea nini, huyu mzee.
Ndio.
Mzee wa kulialia anaongea nini?
Bwana, unamuona Yanga fainali akienda na nani? Au unamuona Yanga fainali analichukuaje kombe kulileta Tanzania? Kwa sababu utabiri wako unasema kazi imeshaisha.
Shughuli ishaisha.
Ndio.
Kwa sababu nikisema sasa hivi kuna wengine watafurahia zaidi, kuna watu wengine wanaweza nikawapoteza nchi hii. Kwa sababu kuna watu wengine hawajawahi kuiona Yanga mpaka inafika kiwango hichi. Umeona? Kuna mtu mwingine anaweza akafariki na furaha, umeona? Kuna watu wengine mimi nitahangaika sehemu ya kuishi kwa sababu kila mtu atakuwa ananisumbua kwenye media. Umeona? Kwa hiyo mimi sitaongea sasa hivi. Lakini nachokuomba kama mechi itapomalizika, watapopangwa Yanga na timu fulani, nifate mapema na kuomba. Mimi nakaa Kigamboni Mji Mwema. Wewe njoo tuulizie, namtafuta Ima Yanga mzee wa kulialia. Nakwambia kaka, kabla ya mechi, usije siku ya mechi.
Bwana, Kisukuma wanasemaje hivi leo Yanga katinga fainali? Kisukuma vile.
Kisukuma asemaje? Asema lelo takindage lelo tambaga wotomba na wokele. Tatolaka tabulaka kale shingwengwe, le shingwengwe hele nele. Olebona tabatola bingwana basauzi.
Lia sasa kidogo.
Siwezi kulia kaka, ni furaha kaka hii. Imezidi, imezidi. Siwezi kulia kaka, furaha imezidi kaka.
Ndio.
Sina cha kufanya. Sina cha kufanya. Bakosha, bakosha, bakosha. Na leo laka, na laka le shingwengwe, na laka le shingwengwe, na laka le shingwengwe. Na laka le shingwengwe. Unanona le ntemi, unanona le ntemi wa Shinyanga. Kwenga lobombo na le ntemi, na laka le shingwengwe, bwana Shinyanga. Nipokela kikono abele, oneno ntemi wase.
Bwana, mimi nikwambia tu mtazamaji wa Super TV, ni furaha kubwa, furaha ambayo imeenda kuandikwa Young Africans hatua sasa fainali, na hapa ni mashabiki.